Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Lakini ili kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Narudia tena, Mungu akubariki sana. Na utakapoendelea kufuatilia mafundisho haya, maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atabadilisha maisha yako. Roho Mtakatifu atafungua ukurasa mwingine wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema jinsi maadui wanavyoweza kukusaidia kufikia ndoto zako. Najua kwamba watu wengi wanafikiri kwamba maadui ni wabaya. Hakuna kitu ambacho ni kibaya 100%. Hakuna mtu ambaye ni mbaya 100%. Kila kitu ambacho unakiona kibaya kina upande mwingine wa shilingi ambao ni mzuri. Hata katika ubaya ambao unaonekana kuna upande mwingine mzuri. Kuna upande mwingine mzuri. Mara nyingi huwa tunaona maadui kuwa ni wabaya sana. Mara nyingi huwa tunaona maadui kama ni wabaya sana. Hao watu unaoona ni maadui na ni wabaya, ni maadui na ni wabaya, ni muhimu sana kwenye maisha yako wakati mwingine. Watu ambao wamejenga nyumba zao kwa sababu tu ya kudharauliwa na kusema vibaya na maadui zao. Kuna watu ambao wamefanya vitu vya msingi kwa sababu ya maadui zao. Kuna watu ambao wamechukua maamuzi ya kwenda kusoma kwa sababu ya maadui zao, kwa sababu walikuwa na wadharau, wanawasema vibaya, na hicho ndicho kilichochochea wao kuchukua hatua ya kwenda kusoma, ya kwenda kujiendeleza kielimu, ya kwenda kujiendeleza kielimu. Kwa maadui wamewasaidia watu wengi sana kufikia ndoto zao. Maadui wamewasaidia watu wengi sana kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Kwa maadui ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Maadui wamewasaidia watu wengi kufanikiwa kwenye maisha yako, kwenye maisha yao, watu wengi sana. Unajua, kwa kawaida mwanadamu hapataki shida. Tuna uwezo mkubwa sana ambao umetulia tu haufanyi kazi. Huo uwezo mkubwa ulioto ambao umetulia tu ndani yetu, wakati mwingine unahitaji kutengenezewa mazingira. Na wakati mwingine Mungu anainua watu ambao watakuja kwa sura ya ubaya, watakuja kwa sura ya uadui, lakini lengo ni kuja kututoa kwenye hiyo hali ya kulala, kwenye hiyo hali ya kujisahau, kuwisha kufanya zile nguvu zilizopo ndani yetu ziweze kufanya kazi. Kuna mifano ya watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa kwa sababu ya maadui zao, kwa sababu ya watu ambao waliwasema vibaya, walikuwa wananena vibaya, wakachukia, wakaamua kufanya mambo makubwa. Na hivi leo inawezekana kabisa wakitulia wanawashukuru maadui zao, wanawashukuru maadui zao ambao walionekana kwamba wana roho mbaya, lakini kumbe kupitia hilo wao ndio wamefikia ndoto zao, wamefikia hapo walipo sasa, wamefikia hapo mafanikio waliopo sasa kwa sababu ya maadui. Maadui ni watu wazuri sana, sio watu wabaya kwa 100% kama wewe unavyofikiri. Sio watu wabaya kama wewe unavyofikiri. Maadui wamewasaidia watu wengi kufikia ndoto zao. Maadui wamewasaidia watu wengi sana kufanya mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Kuna mambo mengine ambayo watu wanayafanya kwa sababu tu ya hao majirani zao ambao wanawanenea vibaya kila siku. Kuna watu wengine wamejenga nyumba zao kwa sababu ya roho mbaya ya watu waliowapangisha. Wameamua kujenga nyumba zao kwa sababu mwenye nyumba kila siku anawanenea vibaya, anawasema vibaya, anaonyesha. Hayo manyanyaso yamemfanya mtu aweze kujenga nyumba ya kwake. Je, huyo mtu ambaye alikuwa ni amempangisha ni mbaya? No. Ukiangalia juu juu utamwona kwamba ni mbaya, lakini huyo mtu sio mbaya. Asingekuwa huyo usingejenga nyumba ya kwako. Asingekuwa huyo bosi, huyo mwenye nyumba ambaye alikuwa anakunenea vibaya, anakunyanyasa kwa habari ya kodi, anakupandishia kodi bila mpango, usingeweza kujenga nyumba ya kwako. Kwa maadui wanaweza kutuwezesha, wanatusaidia sisi wakati mwingine kufikia malengo yetu, wanatuwezesha sisi wakati mwingine kufanya mambo makubwa yenye manufaa kwenye maisha yetu wenyewe. Kwa hakuna mtu ambaye ni mbaya 100%. Kila kitu kibaya kina uzuri wake.
Kila mtu mbaya pia ana uzuri wake. Inategemea na kwamba unamwangalia kwa jicho la namna gani. Hicho ndio kitu cha msingi. Unamtazama kwa jicho la namna gani? Tuangalie habari za Yusufu. Tuangalie habari za Yusufu. Yusufu alikuja kuwa mkubwa Misri kwa sababu ya ndugu zake waliokuwa wanamchukia. Ndugu zake ambao ni baba moja walimchukia Yusufu. Walimchukia Yusufu. Walimchukia Yusufu. Lakini chuki ya ndugu zake Yusufu ndio iliyomfanya Yusufu aje kuwa mtu mkubwa Misri na akafanyika msaada kwa wale wale waliokuwa wanamchukia. Kwa wale wale waliokuwa wanamchukia. Kwa maana ya kibinadamu ilikuwa inaumiza, lakini ilikuwa ndio siri ya kuinuliwa kwa Yusufu Misri. Kibinadamu ilikuwa inaumiza kweli, lakini katika ubaya ulikuwa unaonekana kulikuwa na uzuri ambao umejificha. Katika kila ubaya unaouona kuna uzuri ambao umejificha katika kila ubaya unaouona. Hakuna kitu ambacho ni kibaya 100%. Yusufu alichukiwa na ndugu zake mpaka wakataka kumuua, mpaka wakataka kumwangamiza. Baadaye akaamua kumuuza, akaenda kuuzwa Misri. Kibinadamu inaumiza, lakini ukiangalia kwa jicho lingine ndio walikuwa wanamsaidia Yusufu kufikia kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia juu ya maisha yake. Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20 tunaona jinsi ambavyo Yusufu anasummarize wakati ndugu zake walipoanza kusikitika kwamba wakifikiri kwamba Yusufu atawalipa mabaya ambayo walimfanyia. Yusufu anaambia hivi, Mwanzo 50:20, akasema, na nanyi kweli mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia kuwa mema, ili utokee kuokoa taifa kubwa kama hili. Kwa Yusufu anajaribu kuambia ndugu zake kwamba ni kweli kabisa mlikusudia mabaya juu ya maisha yangu, lakini katika hayo mabaya ambayo mlikusudia kwenye maisha yangu, Mungu alikuwa amekusudia mema. Mungu alikuwa amekusudia mema. Mema. Ni kweli kabisa kaka zake Yusufu, ndugu zake Yusufu walikusudia mabaya, lakini katika huo ubaya ambao ulikuwa amekusudia, Mungu alikuwa amekusudia kuwa mema. Haya mema yanatokea, yanatoka kupitia ubaya. Yanatoka kupitia ubaya. Yanatoka kupitia ubaya. Yanatoka kupitia ubaya. Kwa ndugu zake Yusufu ni kweli kabisa walikusudia mabaya. Na ni kweli kabisa huyu jirani yako, na ni kweli kabisa huyu ndugu yake inawezekana anakusudia mabaya, lakini kupitia hayo mabaya Mungu anataka kukupeleka hatua nyingine. Anataka kukupeleka hatua nyingine, kwamba kupitia huyu mtu ambaye unamuona kwamba ni mbaya 100%, huyo mtu atakuwa ndio daraja la wewe kufika hatua nyingine ya maisha yako. Mwanzo 41:39, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye hekima na akili kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Yusufu anawekwa kwenye nafasi ya juu Misri. Lakini nini kilichopelekea Yusufu akawa kwenye nafasi ya juu Misri? Ni kwa sababu ya ndugu zake ambao walimchukia, na kwa sababu ya mke wa Potifa pia ambaye alimfanya pia Yusufu aende gerezani. Lakini alipotoka gerezani akaja akawa waziri mkuu. Maadui wanaweza kutusaidia sisi kufikia ndoto zetu. Maadui wanaweza kutusaidia sisi kufikia kusudi la Mungu ambalo ameliweka juu ya maisha yetu. Mungu alikuwa anamuonyesha Yusufu mapema kwamba ndugu zake watakuja kusujudia, na ndicho kilichokuwa. Watakuja kusujudia kwa namna gani? Inabidi wamfanyie ubaya, alafu apelekwe Misri, alafu Misri afike kwa Potifa nako asingiziwe, alafu apelekwe jela, alafu akishatoka jela atoke akiwa ni waziri mkuu. Kuna mambo mengi ambayo watu wengi wameyafanya kwa sababu ya ubaya waliokuwa wanafanyiwa na ndugu zao na majirani zao na mabosi wao, lakini pia na wenye nyumba. Nasema kwamba kuna watu ambao wamejenga nyumba kwa sababu ya unyama waliokuwa wanafanyiwa na watu wenye nyumba, na watu wenye nyumba. Wenye nyumba. Unyama waliokuwa wanafuatiwa, kubadilishiwa kodi mara kwa mara. Ilifika wakati ikaamsha hasira ndani yao, wakaamua kujenga nyumba zao. Kama huyo mwenye nyumba asingekuwa na roho mbaya, asingekuwa anabadilishia kodi mara kwa mara bila mpangilio unaoeleweka, inawezekana kabisa wangeendelea kubweteka, wakaendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Wangeendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Lakini roho mbaya ya Mwenye nyumba. Ilikuwa inaonekana roho mbaya, lakini ndani yake kulikuwa na uzuri ambao umejificha. Narudia tena, kwa mwanadamu kwa asilia ana nguvu nyingi, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana, lakini mara nyingi huo uwezo umetulia tu, inahitaji utengenezewe mazingira. Unahitaji utengenezewe mazingira. Sasa mazingira ndio kama hayo, unaweza kainuka mtu ambaye anaonekana kwamba ni mbaya, lakini lengo ni kutaka wewe uamke na ufanye mambo makubwa yatakayokufikisha kule ambako Mungu anakutaka ufikie. Kumbuka habari za Hana. Hana na Penina. Hana na Penina. Hana alimpata Samueli kwa sababu ya Penina. Hana asingeweza kumpata Samueli, asingeweza kumpata Samueli bila Penina. Lakini yale uchokozi aliyokuwa nao Hana, maneno mabaya aliyokuwa anamnenea Hana, ndiyo ambayo yalimfanya Hana aende mbele za Mungu kwa kumaanisha. Wakati mwingine hata maombi tunashindwa kupata miujiza yetu kwa sababu hatuendi kwa kumaanisha. Hana kwa sababu ya Penina, Hana kwa sababu ya Penina ambaye alikuwa anamsema vibaya kwa sababu hana mtoto, aliamua kwenda mbele za Mungu kwa kumaanisha. Asingeenda mbele za Mungu kwa kumaanisha bila Penina. Penina alikuwa ni muhimu sana kwa Hana ili aweze kumpata Samuel. Alikuwa ni muhimu sana. Alikuwa ni muhimu sana. Kama Penina asingemnenea mabaya Hana, asingemsema vibaya Hana kwa sababu ya kutokuwa na mtoto, Hana asingeenda mbele za Mungu kwa kumaanisha. Aliomba mpaka sauti ikaonekana kwamba isikiki, midomo tu ikawa inatembea, inaonekana inatembea, mpaka Eli akasema, wewe mwanamke utalewa mvinyo mpaka lini? Utalewa mvinyo kwa nini? Kwa sababu ya Penina aliyekuwa anaonekana kibinadamu kwamba ni mbaya, Hana akapata muujiza wake. Hana akapata muujiza wake. Kuna miujiza mingine ambayo inachelewa, inabidi Mungu ainue mtu ambaye ataonekana kwa sura ya ubaya, lakini kupitia huu ubaya atatufanya tuombe, atakufanya wewe uombe kwa bidii, atakufanya uombe kwa kumaanisha. Hana alimpata Samueli kwa sababu ya Penina ambaye alikuwa ni mtesi wake, ambaye alikuwa anamsema vibaya, ambaye alikuwa anamnena vibaya kwa sababu alikuwa hana mtoto. Alikuwa hana mtoto. Hana asingeomba kwa mzigo bila Penina. Aliomba kwa mzigo kwa sababu ya maudhi na maneno mabaya aliyokuwa ananenewa na Penina. Samueli wa kwanza 1:6. Samueli wa kwanza 1:6. Samueli wa kwanza 1:6 anasema, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo yake. Ila mwenzake, mwenzake nani? Mwenzake Penina humchokoza sana. Inawezekana kuna wakati ambapo Hana alikuwa anataka anamtuma mtoto. Penina inawezekana alikuwa anamwambia zawa kwako. Hayo maneno yakawa yanamuumiza. Lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba aje ampate Samueli. Na Hana asingempata Samueli kama kila kitu kingekuwa kiko vizuri. Asingempata huyo Samueli. Anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Kwa maadui wanaweza kukusaidia wewe kufikia ndoto zako. Maadui wanaweza kukusaidia wewe kupata muujiza wako. Samueli wa kwanza 1:10. Naye huyo mwanamke Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Mungu akalia sana. Hana asingeomba kwa uchungu kama isingekuwa maneno mabaya, maneno ya karaha ambayo yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha Penina. Hayo ndio yaliyomfanya, maneno ya Penina ndio yaliyomfanya Hana aombe kwa uchungu, ndio yaliyomfanya Hana aombe kwa kulia sana, na Mungu akasikia miujiza wake, na Hana akampata Samueli, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na nabii mkubwa. Samueli akawa nabii mkubwa, na baadaye akapata na watoto wengine, na watoto wengine. Samueli wa kwanza 1:20 inasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli. Kwa nini alipokea muujiza wake? Alipokea muujiza wake kwa sababu ya Penina ambaye alikuwa ni maadui zake, ambaye alikuwa ni anaonekana mbaya kwake, ambaye alimnenea mabaya. Kwa kuna nguvu nyingi, kuna nguvu nyingi ipo ndani yetu, imetulia, inahitaji itengenezwe mazingira. Kutengenezwa mazingira, Mungu anaweza kainua mtu ambaye atakuja kwa sura ya ubaya, kwa sura ya roho mbaya, lakini kumbe kwa sura hiyo hiyo Mungu anakuwa amekusudia mema kwenye ubaya. Wachokozi lazima uwepo.
Ili wakusaidie wewe kutengeneza tabia ya uvumilivu ndani yako. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa anakuudhi mara kwa mara, lakini kumbe wewe hauna uvumilivu. Ili tabia ya uvumilivu iweze kutengenezwa ndani yako, inabidi wachokozi wajitokeze. Inabidi wachokozi wajitokeze ili Mungu akusaidie wewe uwe na roho ya uvumilivu. Watu wengi wamefanikiwa katika mambo, wamefanikiwa kufanya mambo makubwa kwa sababu ya maadui zao. Watu wengi wamefanikiwa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya maadui zao. Kuna watu walioamua kwenda hata shule kwa sababu ya maadui zao. Ni watu walioonekana kwa sura mbaya, lakini nyuma yao kulikuwa na uzuri. Hivyo maadui mara nyingi wanatumika kama daraja kutusaidia kufikia ndoto zetu, kutusaidia kufanya mambo makubwa ambayo pasipo wao tusingeweza kuyafanya. Pasipo wao. Maadui ni wa muhimu sana. Usimuone huyo adui kwa, hebu muangalie huyo adui kwa jicho lingine. Hebu muangalie huyo anayekukwaza kwa sura nyingine, kwa jicho lingine. Nafikiri ndio maana Yesu alisema maadui tuwaombee. Nafikiri ndio maana Yesu alisema maadui tuwaombee. Sio kwamba alisema maadui tuwatoto tuwalani, alisema maadui tuwaombee. Inawezekana Yesu alijua kwamba maadui wanaweza kufanyika kama daraja ya kutufikisha kule ambako Mungu anataka tufike. Ya kutufikisha kule ambako Mungu anataka tufike. Kuna mdogo wangu mmoja ambaye aliamua kununua mifugo yake kwa sababu wenyeji wake walikuwa wanamnyanyasa sana kupitia mifugo yao. Na sasa ana ng'ombe wa kutosha, ana mifugo ya kutosha, ana mifugo ya kutosha. Analima mashamba yake kwa kutumia mifugo yake. Lakini kuna mazingira ambayo yalimpelekea, inawezekana asingenunua haraka kama wenyeji wake wasingekuwa wanamnyanyasa kupitia mifugo yao. Jinsi maadui wanaweza kutusaidia kufikia ndoto zetu. Maadui wanaweza kutuwezesha, kutufanya sisi kufanya mambo makubwa. Maadui wanaweza kutufanya sisi kufanikiwa kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel ya YouTube utayapata. Utayapata. Na utakavyoendelea kufuatilia mafundisho haya na kuhakikisha kwamba maisha yako yatabakia jinsi yalivyo. Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha, Roho Mtakatifu aendelee kukutia nguvu katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.